Haleluya, haleluya. Mikono yako ikae hivyo hivyo. Sema, Baba, napokea ulichoniandalia, ni chakula changu, wala sio cha mwingine. Niko tayari Baba, fungua pipe zote, fungua pipe za akili yangu ziweze kupokea. Moyo wangu naachilia kwako, niko tayari kupata majibu yangu ambayo nimesota muda mrefu. Sema amen, sema amen. Keti, keti, keti. Haleluya. Wangapi wamefika? Uko tayari kulipuka? Naongea na mama yuko upande huu, yule pale, naongea na wewe. Ndio, ni wewe. Iweka mikono yako juu hewani kabisa. Kuna vitu ambavyo vimekuja ndani ya maisha yako vimekutatiza sana imani. Ni kweli sio kweli? Kuna vitu vimecheza mbele ya maisha yako, vimeharibu imani yako. Kuna kitu kimefanyika miaka mingi iliyopita, huwa inarudi, inakwenda, inaenda, inasafiri mpaka kwenye familia hadi familia, yani katika ukoo wenu. Sasa imefika kwenye familia yako, imeifanya familia yako kama imechanganyikiwa. Yani ni kama mnaishi na waganga, niseme ukweli, ni kama mnaishi na maagano ya kiganga. Bwana anakutana na wewe hapo hapo ulipo na kile kitu kinakufa. In the name of Jesus Christ, be healed, be healed. Kife hicho kitu, kiangamie ndani ya nyumba yako, kiangamie, kiangamie, kiishe kabisa. Hutamwona kondoo mweusi akihangaika na maisha yako. Urasakarosa. Usiku wa leo aliteseka sana. Kuna mtu hapa alikuwa na majoka yanamsumbua hapa, joka linamfuata kwenye ndoto. Simama, simama haraka. Wow, wow. Joka mweusi, weka mikono yako juu. Ndio. Na kuna mtu amezuiliwa maisha, yuko hapa na picha ya nyoka. Nyoka aliwahi kutokea na hajaisha. Kila mara akiwa kwenye mafanikio, ilo joka linatokea na linaharibu mafanikio. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa na ananiangalia, yuko na ananiangalia. Bado yupo mwingine, bado yupo. Kila mara joka linatokea na amani inatoweka, na mara nyingine joka linauawa. Kuna mtu bado anielewi, amesota kwenye kazi, lakini picha ya nyoka imekuwa tatizo. Nyoka aliwahi kukuta nyoka hata kwenye mfuko wake. Wacha niongee kabisa. Aliwahi kukuta nyoka kwenye mfuko wake, na nyoka alimkosakosa kumng'ata. Kama ananielewa. Najua imani ya mtu iko mbali. Umevaa miwani sasa. Ni wewe. Ni wewe. Hiyo hali inakutesa na uelewe. Mpaka nikuambie namna hiyo. Hiyo hali inakutesa na ndio inakusababisha usipige hatua. Kila unachokiongea nyoka anatokea, anachukua maneno yako. Na akichukua maneno yako unakuta umefeli. Achia imani yako ifanye kazi ili Mungu akusaidie ili jambo leo liishe. Nataka niwaambie kuna vitu viko rahisi mno kama swala la imani, lakini ni gumu kama mtu aamini. Ni rahisi mno. Yesu anafanya kazi na mtu yeyote yeyote, ili mradi ameamini. Weka mikono yako juu. Huyo nyoka wakati mwingine anauawa nyumbani kwako, wakati mwingine anatokea hata ndani ya nyumba. Yaani anauawa lakini yuko tu, rangi hiyo hiyo, rangi hiyo hiyo, na amekuwa akikuandama. Simama mtu yoyote, Kama unajua, nataka nimalize hiyo roho. Imekuwa attack na familia yako. Yaani unajua kwa sababu hauelewi ndio maana umekaa pee. Ukija kuelewa baadaye umechelewa. Si vizuri sana ukawa msikilizaji wa ibada, uwe mtu anayepona. Usiwe una rekodi ya kuingia ibadani mara nyingi. Uwe mtu ambaye ukiingia ibadani unatoka na kitu. Usiwe mtu wa kusikiliza mahubiri sana, uwe mtu wa kupona. Hapa sio bungeni, bungeni hakuna upako. Wanasikiliza hoja. Hapa sio hoja, hapa ni uponyaji. Narudia tena. Kuna mtu anateswa na picha za wanyama. Mbwa, panya, kobe, chui. Unateswa na hizo picha na zimeattack familia yako sana. Utakavyoamini hicho kitu kinakufa leo. Unateswa na picha za ng'ombe zinakufukuza. Nimesema nyoka, chatu, awe nani, mijusi, vinyonga. Kuna mtu akilala ndani anaona vinyonga. Kuna mtu panya hawaishi nyumbani kwake, wanakuwa kama ni familia. Panya sio familia yako. Kuna watu mende hawaishi ndani. Kuna watu chawa hawaishi ndani. Kuna watu viroboto hawaishi ndani. Sijui kama unanielewa. Kama utanielewa leo, kila kitu kinaisha. Kuna watu popo wanawatafuta, mapopo, popo, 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 popo. Hata ukiwapiga dawa wanakuwepo. Sikiliza, hata bundi. Kuna watu bundi wamekuwa ni attack, wanatumika kuja kuharibu. Hizo roho nataka kuzidaka hewani. Imani yako ndio itaniruhusu. Kuna picha ya mtu aliyekufa ambaye anaambatana na wewe. Mara anabadilika kuwa nyoka, mara anabadilika kuwa bibi, mara babu, mara shangazi, mara nini, na alishawahi kufa. Haunielewi? Yaani watu wote wanaumwa hawa, lakini Mungu nisaidie, kwa sababu vichwa ni vigumu. Jamani, mwambie mwenzako hujaja kusikiliza, umekuja kupona. Wangapi wamekuja kupona? Hujaja kusikiliza, umekuja. Wangapi wamekuja kupona? Kile kitu ambacho kinakutesa na hutaki kuelewa, hicho ndicho sababu ya kuingia makanisa mengi na huponi. Weka mikono yako juu. Kila roho ambayo inaambatana na wewe kupitia picha ya nyoka, nimeongea na nguvu ya Mungu inakuja. Nguvu ya Mungu iko ndani ya nyumba hii. Kila roho ambayo ina attack maisha yako, kila roho ambayo ina picha ya wanadamu waliokufa, I command the mighty name of Jesus. Kila picha inayotesa maisha yako, kila hali unayoipitia ambayo sio rafiki, 1 2 3, 1 2 3. Kama unaamini Yesu ameshakufikia, Yesu amefika hapo saa nyingi. Tatizo liko kwako, tatizo liko kwako. Pokea nguvu ya Mungu ya kufukuza hiyo picha na kuifuta. Come on. Imani sio kusimama kama miti. Imani sio kusimama kama miti ukaonekana umesuka vizuri au umevaa vizuri. Imani ni kuamini unachoamini kama Yesu anakuja kwako. Pokea. Pokea. Pokea heshima. Ninavuruga hizo picha. Navuruga hayo magonjwa. Hey, joka.
Ninasema majoka yote yaanze kunguruma. Ninasema simba wote waanze kunguruma. 1, 2, 3. Usiangalie mwenzako. Come on. Come on. Simba wote waanze kunguruma. Simba wote walioko hapa, simba wa kike. Angalia, kuna kitu kinakuletea hasira. Leo nataka niimalize. Pokea. Pokea. Kila aina ya mapepo yaliyozuia usiolewe, yaliyozuia usipate kazi, usipate hela. 1, 2, 3, come on. Sema kila aina ya nguvu inayopambana na mimi, nguvu ya majoka, nguvu za simba, sema fire. Nasubiri kama utapokea hiyo fire. Kama sio unaongea tu. Sema tena fire. Kila nguvu inayopambana na maisha yako, na kushika miguu, na kushika miguu, ewe unayerudi, come on. Kila nguvu inayopambana na wewe, kila nguvu inayopambana na wewe, kila nguvu inayopambana na maisha yako, sema kila nguvu inayopambana na maisha yangu, sema leo sitaki mazoea, nataka kupona. Sema fire. Pirakasharabosaka papapa rosharamasaya. Kila nguvu inayozuia pete uliovalishwa, kila nguvu inayozuia pete ya mchumba wako, kila nguvu inayozuia ndoa yako, in the name of Jesus, come on. Kila nguvu inayoshambulia watoto wako, kila nguvu inayoshambulia watoto wako, nguvu za mababu na mabibi. Angalia unaweka mikono mifukoni, angalia uelewi unafanya nini. Wenzako wanapona, wewe umekaa pee. Sema kila nguvu inayoleta shida nyumbani kwangu, sema moto, sema Holy Ghost, sema Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu na kuruhusu. Sema kila nguvu ya magonjwa, kila nguvu ya ugomvi inayotumika, sema nguvu ya ziada inayosukumwa kwangu, sema moto. Wengine wamesimama kama miti tu. Moto, moto. Sema leo sijaja kusikiliza, nimekuja kupona. Yesu nisaidie nipone. Sema moto. Pa, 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 pa. Angalia kwenu kuna majoka yanasumbua. Wewe umekaa tu, hawawezi kufa hivi hivi. Angalia kuna kitu kimeshikilia barua yako ya kazi. Kuna kitu kimeshikilia watoto wako. Wewe umekaa tu. Angalia ndoa yako imeshikiliwa miaka mingi. Ndoa yako imechanganywa na watoto. Watoto hawaeleweki, hawaoi wala hawaolewi. Wakiolewa wanarudi nyumbani, hawazai. Sema kazi ya shetani leo iwe mwisho kwangu. Haujaamua, haujaamua. Leo iwe mwisho kwangu. Nataka kufanikiwa. Niangalie, usiangalie watu. Nasema nataka kufanikiwa. Sitaki kushangaa. Nataka nikashangae nikifanikiwa. Sema moto, moto. Hebu sema nainama. Sema napeleka moto uvunguni kwenye kitanda changu. Peleka kama kuna kitu kitatoka. Naangalia imani yako kama kuna kitu utatoa. Usipotoa shauri yako. Hapa kuna uwezo wa Mungu. Peleka moto chini ya uvungu wa kitanda chako. Yeah. Angalia kuna watu wamepeleka. Angalia kuna watu. Angalia kitandani kwako kuna watu wanaishi chini. Kuna watu wanaishi chini ya kitanda chako. Moto! Peleka chini ya kitanda. Peleka chini ya kitanda. Peleka moto, moto. Peleka mahali unakolala. Sema mahali ninakolala sio salama. Sema moto. Sema moto. Sitaki kuishi na mapepo. Sema namna hiyo. Acha kukaa kawaida.
Holy Spirit, Holy Spirit. Sema napeleka darini, peleka darini moto. Nyosha mkono. Utakapofika kwenye dari lako utakutana na kitu. Unaweza kuchomoa chui, unaweza kuchomoa joka kama una imani. Hayo mabundi yote. Yeah! Angalia wenzako wanapokea. Hey! Yes. Yes. Yeah. Yes. Wenzako wanaanguka, wenzako wamechanganyikiwa. Sema dari langu lazima liwe sawa. Sitaki kuishi na mapepo. Leo lazima kieleweke. Kwa nini mimi sipokei? Hapa juu, hapa juu. Paachie, paachie. Sema achia dari. Achia nyumba yangu iteremke. Achia gari langu literemke. Achia watoto wapokee. Sema ewe paka unaelia usiku kucha, jisalimishe. Hoya ramashandarabo riko sakarosa impereresa rabosaya. Sema amen. Sema leo mimi si wa kawaida, sijaja kusikiliza, nimekuja kupona, nimekuja kupona. Nitasikiliza baada ya kupona. Sema miti yote ambayo shetani ameifanya ni ya kwake, amefanya kiwanja chake, visuguu, milima. Haujasema. Unajua wengine wamaanisha wameshika hata mikono. Sema milima. Fungua mikono, sema milima. Sema milima ambayo nilitakiwa kusali, shetani amejaza nguvu. Sema achia ibada yangu. Hujasema vizuri. Shetani, toka eneo la ibada yangu. Toka eneo la ibada yangu. Hujamwambia achia mlima wangu, toka kwenye huo mti. Sema moto. Sema nashika miguu yako. Umeondoka na mjomba, umeondoka na babu, umeondoka na shangazi, nashika mguu. Peleka mkono wa kulia. Naomba uwe na imani na kitu ninachokifanya. Sema na kushika mguu. Umezuia kila kitu ninachofanya. Umekalia maombi yangu mahali nilitakiwa kufika, wewe umeenda kukaa pale. Sasa nashika mguu wako na kuvuta. Funga macho yako, funga macho yako, nyosha mkono wa kulia, twende. Nashika huyo shetani aliyoko kwenu kupitia mkono wako, shika na mkono wa kulia, mkono wa kulia, twende, twende mpaka Kibosho, twende mpaka sehemu husika, twende mpaka Masaini. Ninamshika huyo mchawi, navuta mguu. Hujamshika, hujampata, ndio maana uko kawaida. Laiti ungeshampata. Sema namshika, nashika mguu wake, navuta. Ongezea na mkono wa kushoto, vuta wote. Kamata kama kweli unamkamata. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Mshike, vuta, nang'ang'ania. Achia sehemu ya ibada, achia eneo la ufahamu. Angalia, kuna mtu unamvuta anarudia, na unamvuta anarudia. Vuta kwa nguvu, sema Yesu niongezee nguvu. Lazima achie leo, lazima uachie leo. Shika miguu yake yote miwili, fanya kama unavuta kwa kusogea nyuma. Vuta, vuta. Utakapoipata hiyo miguu utaruka, maana umemwona hiyo sura anayotumia kukutesa, hiyo sura anayotumia kukutesa. Come on, come on, come on. Angalia, anang'ang'ania, anashika na mtoto wako, anataka kuja naye, anashika na watoto wako, anasema eti ni wa kwake. Vuta.
Vuta, vuta. Holy Spirit, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Kuna watu wanapona, kuna watu wanapona. Vuta, vuta, vutana naye. Achia watoto wangu, achia familia, achia ukoo, achia amani kwenye familia yetu, achia amani kazini. Vutana naye, vutana naye. Sema amen, sema amen. Keti. Fundisha, watajua sio salama leo. Hujaja kunisikiliza kukaa starehe humu ndani. Kanisa ni mahali pa uponyaji. Kanisa ni eneo la ushindi. Kanisa ni sehemu ambayo mtu anaenda anatoka akiwa ameshikilia vitu vyake. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, niangalie. Hey, hey. Achia mali zake, achia ukoo wake, achia, achia, achia. Na nimesema achia, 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 achia afya, achia familia, achia, achia. Umeletwa uje uachie, achia, achia kila mahali, achia, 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 achia eneo hilo, achia, achia kila mahali, achia kila mahali, achia kila mahali, achia kila mahali, achia, achia ukoo mzima, achia ukoo mzima, achia ulikoshika, achia, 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 achia. Nimesema achia, one touch, achia, achia eneo uliloshika, achia, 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 achia kila kitu ulichoshikilia, achia, achia, achia ulikoshika, achia ulikoshika, achia eneo lote uliloshika, achia eneo lote uliloshika, achia, achia, achia eneo lote uliloshika, achia eneo hilo, achia, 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 achia eneo hilo, achia, achia, achia,